بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، معشر المسلمين، فلقد أخرج الإمام أبو عيسى الترمذي رحمة الله تعالى عليه في جامعه، وابن ماجه القزويني رحمه الله تعالى في سننه، من حديث الصحابي الجليل أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه، خادم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 10 سنين. يقول أنس رضي الله تعالى عنه: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكثر أن يقول: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. قال أنس رضي الله تعالى عنه: فقلت يا رسول الله، آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ قال: نعم، إن القلوب بين إصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. عباد الله، ndugu zangu wapendwa Waislamu, baada ya hamdi wa thana ala Allah subhanahu wa ta'ala bima huwa ahluh, kadhalika sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Awali yoyote, na wahusieni nyote na kuihusia nafsi yangu hasa bitaqwallahi azza wa jalla, juu ya jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuogopa yeye, bifi'li al-awamir wajtinabi an-nawahi, kwa kuyafanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake Allah jalla wa ala. Kwa hakika yoyote katika sisi atakayesimamia msingi huu fahuwa min alfaizin insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, kwa hakika nahnu insha Allah ta'ala sanaqifu fi hadhihi ad-daqa'iq al-ghaliya ma'a mawdu'i ath-thabat, الثبات على هذا الدين، الثبات على الإسلام الصحيح. إن شاء الله سبحانه وتعالى tutatumia dakika hizi chache insha Allah kuzungumzia maudhui muhimu sana, nayo ni kusimama madhubuti, kusimama imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Athabatu ala hadha alislam alhaq, kusimama kisawasawa juu ya Uislamu huu wa haq, dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayuha an-nas ibadallah, natakallam an athabat fi waqtin tamurru al-ummatu al-islamiyya fihi bimarahil harija. Ndugu zangu Waislamu, wafahamu nyinyi kwamba tuzungumzia masala ya kuthibiti juu ya dini kwenye kipindi ambacho umma wa Kiislamu qatiba katika maeneo mengi sana unapita katika kipindi kigumu sana. Waislamu na Uislamu wao katika wakati huu tunaoishi sisi tunapita katika vipindi vigumu, katika mitihani mizito, min hurubin wa riddatin wa fitanin wa kathrati al-ikhtilafat wa dhuhuri al-munkarat wa dawa'i ash-shahawati wash-shubuhat wa ghairi dhalika min al-balaya allati tuhitu bil umma. Mambo ya vita, hurub, vita vimejaa katika miji ya Waislamu. Wallah, Waislamu wapigana wenyewe kwa wenyewe, damu zinamwagika, miji inavunjwa, mali zinapotea, heshima za watu zinavunjwa, watoto wanabaki mayatima, wanawake wanabaki wajane, hali zinaharibika, miji inafukarika. Hurub fi biladi alislamia, vita katika miji ya Kiislamu havina kichwa wala mguu. Asbab tafiha zinamwaga damu za watu, bali baadhi ya sababu ni masalih dunyawiya ya afrad minan nas wanauangamiza umma. Ridda, kuritad leo ni jambo la kawaida. Wako Waislamu wanauvua Uislamu kwa sababu za kijinga, masalih. Mtu aweza akaritad akaiacha dini yake kwa sababu ya maslah. Bali jambo hili kwa wanawake wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu limeanza kutisha. Mabinti wanaweza wakachagua wanaume makufar, akwambie nimempenda huyu, sijaona mwingine mimi, yuko tayari kuacha Uislamu kwa ajili ya mume kafir, kwa gharar, kwa kuhadaiwa tuna mambo ya kidunia. Yako haya, pana watu katika famili zao wana mitihani mizito, wana watoto wao waliowazaa wameritad. Alfitan, fitna za kila kona, fitna katika dini, fitna katika familia zetu, katika biashara zetu, fi kulli makan, fitan zimetuzunguka. Huna sehemu ambayo utadhamini usalama wa dini yako katika zama zetu za leo. Bal wa kathratul ikhtilafat, ikhtilafu zimekuwa nyingi, makundi ya batil yamekuwa mengi, na wallahi si mengi tu, yanafanya juhudi ya kueneza batili yao, kuwatoa watu katika al-aqida sahiha ila shirkiyat, wanawatoa watu katika itikadi ya sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanawatia katika shirki, ila ta'dhim al-qubur wa tawaf bil-qubur, wanawapeleka katika ibada za kuadhimisha makaburi, kuyatufu makaburi, kuwaabudu na kuwaomba auliya kwa madai yao. Haya yanafanyika katika miji ya Kiislamu. Makundi haya yapo, bali yanawatoa Waislamu katika sunna ila albid'a, katika sunna ya Mtume alayhi salam na kuwatia katika bid'a. Wanawatoa Waislamu min makarim al-akhlaq ila masawi al-akhlaq, wanawatoa katika tabia zilizo njema na wanawapeleka katika tabia zilizokuwa mbaya. Makundi ya batil ni mengi. Undhur asufia, waangalie masufi wengi wana juhudi katika kulingania usufi wao, na sisi ni sehemu ya famili hizo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake ametuchagua kwenye famili za kisufi, kwenye mazingira ya kisufi. Yukhrijul hayya minal mayit, Allah jalla wa ala aweza kumtoa hai katika mayit. Sote ni mashahidi mujtama tuliokuwa nao. Masufi wana nguvu kubwa katika da'wa yao ya sufia, dawa ya batila al-khurafiyin. Ndugu zao abnaul a'mam ash-shi'a ar-rafidha, usiseme, wana juhudi kubwa za kueneza propaganda za kuwatusi, kuwakebehi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa maneno yao, kwa maandishi yao, kwa daurati zao mbalimbali wanazofanya, kwa misaada yao ya kihali na mali katika hauzat ashiia. Wanatia damu ya kuleta da'wa ya kishia ya kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhizbiyun alharakiyun, mahizbi wana harakati mbalimbali ambao wako nje ya mrengo wa da'wa salafia, alikhwanul muslimun, as-sururiyun, at-tablighiyun, al-khawarij at-takfiriyun, na wengi katika makundi ya batil. Ikhwanul muslimun Ikhwanul Muslimun, Sururiyun, matablighi, makhawarij ambao wanadai kwamba wao waitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jihad, zuran wa kadhiban, urongo tu. Ni watu ambao wamekuja kuuchafua Uislamu na kututia dhiki sisi Waislamu wenzao katika miji hii. Khawarij al-khubatha wengi tu wamebeba fikra hizo, na watu wanazifanya fikra hizo na wanazieneza. Alfiraq, barakallahu fik. Si hayo tu katika umma wetu, pana mambo mengi ya munkarat, barakallahu fik. Maovu yanafanywa dhahiri shahiri, tembo zauzwa wazi tu, zinaa imekuwa ni biashara, watu wanazungumza zinaa, wanapatana, wanabagain, wanaelewana, nitatoa hii, sina, punguza. Alfahisha yafanywa hivyo wazi tu, na wengine ni watoto wa Waislamu, ni familia zetu. Arriba, mambo ya riba ndiyo imekuwa biashara. Vijana wa Kiislamu wanasimamia vikundi vya riba, wengine ni watumishi katika asasi zinazofanya kazi za riba, wanaona hiyo ni biashara na wanawashawishi wenzao kwenye mambo hayo. Vijana wa Kiislamu, kam min almuharramat walmunkarat, mangapi katika maovu na mambo mabaya wameingia Waislamu hii leo. Mambo ya ashahawat, matamanio ya nafsi, asufuru watabarruj, wanawake watembea uchi leo, wamevaa lakini wako uchi, fitna. Kila unaponyanyua jicho lako ni fitna. Nasallallahu salama. Ashubuhat, shubha, mambo ya shubha ya ahlul batil ni mengi. Mitandao ya kijamii, social media hizi zimeachia fujo kubwa, wajinga wote wanazungumza, maneno yao yanarekodiwa na yanarushwa na watu wasikiza, watu wanaathiriwa. Ayuha nasu ibadallah, haya ni baadhi ya mazingira yetu katika miji yetu, katika jamii zetu tunaishi nayo, na sisi ni Waislamu min ahli sunnati wal jamaa. Tufahamu maa hadhihi alahwali kulliha, pamoja na hali zote hizi za fitna, za mikhalafat, za maasiya, za balaa mbalimbali, tunao wajibu wa kusimamia dini yetu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umira almuslimu bithabati ala hadha ad-din wa ala tatbiqi sharia. Pamoja na hali zote, ndugu zangu Waislamu, ameamrishwa Muislamu yoyote popote alipo kusimamisha dini yake kwa kile ambacho kinawezekana, ala qadri almustata', kwa kadri ya kile ambacho kinawezekana kusimamiwa katika dini, bali wa ala tatbiqi sharia, amefaradhishiwa Muislamu kutabikisha sheria Allah subhanahu wa ta'ala isimame. Yaqulu Allah jalla wa ala linabiyhi thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Ya Muhammad, الخطاب موجه إلى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وهو خطاب للأمة. Mazungumzo hapa aelekezewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huu ni wito kwa umma mzima wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha, kisha tukakujalia wewe uko juu ya sheria itokanayo na amri yetu, min al-amr ay min amrina, fattabi'ha, ifuate sheria hiyo hatua kwa hatua, neno kwa neno, fi'il kwa fi'il, ifuate sheria hiyo. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala ya Muhammad usifuate matamanio ya watu wasiojua, aljahilun, usiwasikize wajinga, usiwafuate wajinga, fuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal qala Allah azza wa jalla لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. فاستقم، simama imara ya Muhammad. Fastaqim kama umirt, simama imara kama ulivyoamrishwa na wale ambao wameamini pamoja na wewe. Waman taba ma'ak ay amana ma'ak, kama walivyosema baadhi ya mufassirin, na wale waliorejea wakanyenyekea pamoja nawe. Wala tatghaw, na wala msichupe mipaka. Innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa mnayoyafanya ni mwenye kuyaona. Thabat ala din, bal ya ibadallah, athabatu ala din wa ala alislam min sifati almu'minin as-sadiqin, kusimama imara katika dini, katika Uislamu, ilman wa amalan wa da'watan, Ni katika tabia za waumini wa kweli katika Waislamu. Yaqulu Allahu jalla wa ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anawathibitisha, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, anawathibitisha Allah wale walioamini kwa kuwapa kauli thabit. Qala ahlu tafsir, al-Imam al-Qurtubi na wengineo, yuthabbitu Allah ay yudimuhum Allah subhanahu wa ta'ala ala al-qawli thabit. Allah subhanahu wa ta'ala anawadumisha waumini juu ya kauli thabit, kauli ya sawasawa, fi dunya, hapa duniani, wa fil akhirah, na huko akhirah. Wayudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allah anawapoteza na kuangamiza madhalim. Wayafalu Allahu ma yasha, na Allah hufanya atakalo. Idhan almu'minun, kwa sababu ya imani yao, Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha juu ya haki, kauli zao zikawa za sawa, bali Allah subhanahu wa ta'ala anawadumisha, wanakuwa ni wenye kudumu katika imani. Hii ni manqaba adhima anahitaji Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Bali mfano aya hii Allah anawazungumza almu'minun almustaqimun akisema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الله جل وعلا أتوambia إن الذين قالوا ربنا الله، hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, amanu billahi rabban, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiyo Mola wao, al-imanu sahih, al-imanu al-haq, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istaqamu, ay thumma thabatu ala hadha al-iman, kisha wakasimama madhubuti juu ya imani hii, hawayumbi wala hawayumbishwi, wanayaqini na jambo la Allah subhanahu wa ta'ala na imani yao. Na anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fahadha alwasfu min hadhihi al-aya tantabiqu ala ahli sunnah, wasifuhu kwenye aya hii waendana sambamba na ahli sunna wal jamaa. Thumma istaqamu, kisha wakasimama imara. Tatanazzalu alaihimul malaika, wanawashukia wao malaika inda almaut, wakati wa kufa kwao malaika wa Allah, malaika wa rahma wanawajia wakiwaliwaza na kuwabembeleza, alla takhafu, msihofie nyinyi, bima takudumuna ilayhi, kwa haya ambayo mnayaelekea kwa akhira, msiwe na wasiwasi, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa mlioyaacha ulimwenguni. Mmeacha wake, mmeacha watoto wadogo, mmeacha jamaa zenu, msihuzunike kwa sababu ya imani. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, bali jibashirieni kwa pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wa Allah wanawaambia, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndiyo vipenzi wenu, sisi ndiyo marafiki zenu, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, duniani na akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na mtapata nyinyi humo peponi vile ambavyo nafsi zenu za tamani, unachotamani utapewa. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata nyinyi humo peponi vile ambavyo mnaagiza. Ukitoa oda yako inaletwa wakati ule ule, nuzulan min ghafurir rahim. Hiyo ni dhifa maalum kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa maghfira, mwingi wa rahma. Hizi fawaid na haya manafi yaliyotajwa hapa na bishara ya janna lilmu'minina almustaqimin, barakallahu fik, ni kwa ajili waumini waliosimama imara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yao. Ibadallah, tufahamu kwamba jambo la thabat, jambo la istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala laisa amran hayyinan, si jambo jepesi, ni jambo gumu. Yahtaj ila tawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala awalan, ni jambo linahitaji tawfiki Allah Subhanahu wa ta'ala. Muombe sana Allah akupe thabat katika imani uliyokuwa nayo, imani ya haki. Lakini pia linahitaji juhudi kubwa, utoe juhudi kufuatilia Uislamu wako, fuatilia sunna, fuatilia da'wa, watakiwa ujue, uliza, toa juhudi, wekeza mali yako, wekeza muda wako, wekeza watoto wako, tafuta dini yako. Wallahi tunatoa juhudi kubwa sisi kutafuta dunia yetu kwa kazi mbalimbali, walio viwandani, kwenye biashara, maofisini, maeneo mbalimbali, watu wanavuja jasho kwa ajili ya kutafuta luqmatul aish, lakini hatuoni jasho hilo walau robo yake kwenye kutafuta al-imanu sahih wa da'wa al-haq, hatuoni hilo. Sasa jambo la kuthibiti kwenye da'wa, barakallahu fik, linahitajia juhudi. Huwezi kukaa tu ukaipata dawa ya haki na ukathibiti juu yake, kwa sababu ya hatari ya jambo lenyewe. Ni jambo linataallaq na moyo. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As عند الإمام مسلم رحمه الله تعالى قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن قلوب بني آدم كلها بين إصبعين من أصابع الرحمن. Hakika nyoyo za wanadamu wote zipo katika vidole viwili, baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaqalbin wahidin, nyoyo zote za waja ni kama moyo mmoja, namna Allah alivyomiliki hilo. Yusarrifuha haithu yasha, Allah hugeuza moyo wa mwanadamu atakavyo. Ndio yale waambiwa yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira, apamba ukiwa mtu ni mu'min pakiingia jioni ashakuwa kafir. Bal hadithi ya Anas niliyoisoma, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yukthiru an yaqul, alikuwa akithirisha alayhi salatu wassalam katika dua zake kusema Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya Allah, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Maneno haya alikuwa akiyakithirisha Rasul alayhi salatu wassalam. Anas amwambia, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, amanna bik wa bima ji'ta bihi, tumekuamini wewe sisi na tumeamini yale uliyokuja nayo, bado watukhofia wewe? Hal takhafu alaina, watukhofia kwamba tutayawacha hayo, tutaritadi labda tukaacha muongozo wako? Faqala ar-rasul alayhi salatu wasalam, na'am, ndio, inna alquluba baina isbi'ain min asabi ar-rahman, hakika nyoyo zimo katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kaifa yasha, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Wa fil khitam, barakallahu fikum, pana mambo mengi ambayo tuinu almuslim ala thabat, pana mambo mengi ambayo humsaidia muislam juu ya kuthibiti katika haki. Miongoni mwa hayo tumeyataja ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe juu ya haki, juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile katika mambo ambayo yatasaidia muislam kuthibiti juu ya haki, al-amalu bilwa'dh wal-irshadat min qibali Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuli, ni kufanyia kazi mawaidha na miongozo mbalimbali ambayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'an na kupitia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sunna. Fanyia kazi miongozo ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hiyo ni sababu ya kuthibiti. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'an, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Lau wanafiq wangefanya yale ambayo wanawaidhiwa, kwa sababu asiyaqu lilmunafiqin, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, lau kwamba wao munafiqin wangeyafanya yale ambayo wanawaidhiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakatekeleza yale ambayo yanasemwa na Qur'ani, lakana khairan lahum, hilo lingekuwa ni kheri kwao, wa ashadda tathbitan, na lingekuwa ni madhubuti zaidi Ya kuwasimamisha katika dini ya Allah kwa kuthibiti. Lakini munafiqun wamekuwa ni mudhabdhibun kwa sababu wanacheza shere mafundisho ya Qur'an, wanamdharau na kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakawa wanafiki, wakasemwa vibaya, wakawa ni watu waovu. Sasa sisi lazima tufanyie kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haya ambayo tuambiwa na mashekhe zetu katika khutab, katika muhadharat, katika durusi mbalimbali. Maneno ya dini yanasemwa, tuyasikie, tuyafanyie kazi. Mtu anayefanyia kazi mawaidha ya Allah amejisalimisha kwa Allah, ametafuta salama ya kukingwa na kuteleza, ni sababu ya kuthibiti kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min dhalik, miongoni mwa hizo asbab, at-tamassuk bis-sunna. Barakallahu fik, iandame sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisawa sawa, ifuate sunna katika nyanja zake zote, katika maeneo yake yote, fil mu'taqadat, katika mambo ya i'tiqadat, i'tiqadi yako iwe ni ya sunna, i'tiqadi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Wa fil ibadat, ibada zako ziwe za sunna kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Swala yako, funga yako, utoaji wako wa zaka, haji yako na ibada zote za sunna na za faradhi, fanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fil muamalat, tabiq sunna, katika miamala, mafungamano mbalimbali baina yako na wenzako, kwenye biashara, kwenye familia, baina yako na wasiokuwa Waislamu. Almuamala, miamala yetu iwe ni miamala ya kisunna. Wa fil akhlaqi wassuluk, katika maadili yetu na tabia zetu, tabia zetu ziwe ni za sunna. Haiwezekani mtu wa sunna, haiwezekani arrajulu salafi anasifiwa na masawi al-akhlaq na tabia mbaya, utusi, usengenyi, ubabaishaji, ulaghai, utapeli, rushwa, ghishi. Hizi ni sifa chafu ambazo hawasifiki nazo as-salafiyin. Lazima akhlaqi zetu na maadili yetu yawe ni ya kisalafi 100%. Kadhalik fil manahiji da'wa, mifumo ya kulingania. Hatuhitaji vyama katika dini yetu. Dini yetu imesimama yenyewe, inajitegemea. Mifumo ya da'wa ni ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ametuachia, watabakaha salafu, wakaifanyia kazi wema waliotangulia. Wallahi hakuna dini ya sawa isipokuwa ni ile. Kile ambacho kilikuwa ni dini wakati wa Mtume alaihi salatu wasalam ndiyo hicho hicho kitakuwa dini leo. Hatuhitaji mifumo mipya. Hayo mapya ya kisasa ya kimaendeleo peleka huko kwenye mambo yako ya kidunia, peleka ofisini kwako, peleka kwenye duka lako, peleka shambani kwako. Kwenye dini yetu, ad-din huwa alladhi salaf, dini ni ile ambayo imepita kwa salafu saleh na si zaidi ya hapo. Barakallahu fikum. Mifumo yetu ya da'wa isimamiwe kwa misingi ya sunna. Kwa hivyo makundi ambayo yanakhalifu da'wa ya salaf yanatahadharishwa, hayakubaliki, tutayakemea. Na ndiyo maana manabiri hizi zinakemea mifumo yote inayokhalifu da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namalizia na kauli ya Imam Zuhri rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunna, katika al-Ibana as-Sughra imetaja kauli hiyo ani Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Abu Bakr az-Zuhri al-Madani rahmatullahi ta'ala alayhi, asema adrakna ulama'ana yaqulun al-i'tisamu bis-sunnati najatun wal-ilmu yuqbadu qabdan sari'an fana'shu al-ilm thabatu ad-din wad-dunya. Anasema rahimahullahu ta'ala, adrakna ulama'ana yaqulun, sisi tumewakuta wanawachuoni wetu wakubwa wakisema al-i'tisamu bis-sunnati najatun, kujishika na sunna, kushikamana na sunna za Mtume alayhi salam na kuziandama ndiyo kuokoka. Wal ilmu yuqbadu qabdan sari'an, na ilmu inaondoshwa kwa haraka sana. Maulama wanakufa, ilmu inaondoka. Fanashu al-ilm thabatu ad-din wad-dunya, kuikusanya ilmu, kuinyanyua ilmu ndiyo kuthibiti dunia na dini. As-sunna as-sunna, barakallahu fikum, ilman wa amalan wa da'wa. Sunna ya Mtume alayhi salam kwa ilmu tuisome, tuijue, tuifanyie kazi na tuwalinganie wengine wasiokuwa min ahli sunna wawe min ahli sunna. Aqulu.